Kuishi kwa shida, tunaishi kwa shida kwa sababu sasa hivi kama unavyoona tumeamua kuweka kambi hapa. Maisha kama unavyoona mazingira haya sasa hivi ni wakati wa mvua. Kilichotuweka kwa siku ya leo hapa ni kuzuia ama kuweka kizuizi kwa taratibu zinazoendelea za kuondoa vifaa ambazo anaendelea nazo mkandarasi za kutoa vifaa kwenye store yake na kuvihamishia store nyingine ambayo ni Dar es Salaam, huku akiwa bado anadaiwa stahiki zetu. Ni serikali sikivu, ni serikali inayopenda watu wake. Sasa kitendo hiki ambacho tunakiona kinafanyika hapa katikati ni kutugombanisha sisi mafundi pamoja na serikali ya mama.
Ni kweli hivi karibuni kuna madai ya mafundi ambao walikuwa wanatufanyia kazi hapa wilayani Mbinga, Songea pamoja na Nyasa. Ni sahihi madai yao wanadai. Ofisi yangu imefanya mawasiliano mazuri na hawa vijana na kuahidi pindi kampuni itakapolipwa wao wawe na imani, wawe na matumaini kwamba watalipwa pesa yao kwa wakati.
Kimsingi hili swala nalifahamu, nilishafika mpaka hapo Mbinga, tulifanya kikao kati yao mafundi wanaodai na mkandarasi hapo kwenye ofisi yake. Bilioni sio hizo hela wanazozungumzia wao, yaani anadai billions of money.
Ya, na mnadhani mnaweza mkalishughulikia kwa muda gani, kwa sababu wengine wanatoka mbali?
Sasa mimi hilo liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu mimi wajibu wangu nimeshautimiza tayari, nimeandika hiyo barua, nimesharipoti kwa viongozi wangu wa juu.
Ewe mteja wa ITV Independent Television Limited, kampuni yetu imekurahisishia huduma ya malipo kwa kuwa karibu na wewe kupitia simu yako ya kiganjani kwa kukuletea huduma ya kufanya malipo ya matangazo yako madogo madogo na pia matangazo ya vifo kupitia Vodacom lipa namba 54222145. Jina litaonyesha ITV Independent Television. Kwa lipa namba hii unaweza kulipia kutoka mitandao yote ya simu. Karibu tukuhudumie katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa mawasiliano piga simu namba 0767777147 au 0684302014 na 02227775914. ITV Super Brand Afrika Mashariki.